Mahesabu mengi kwa makocha wote wawili na wachezaji.
Eva Tegere kona akaenda ndani, mpira pale katika kamba. Bao la kwanza kwa Azam Football Club. Wanakwenda kuandika bao la kwanza Azam FC. Kichwa kile cha Abdallah Heri Sebo, mlinzi wa kati wa Azam Football Club. Wanakwenda kuwatanguliza Azam Football Club bao la kwanza katika dimba la Samora hapa Iringa dhidi ya Wanapaluhengo Lipuli.
Zimbabwe Never Tigere aliunyanyua ule mpira na moja kwa moja ulifika kwenye kichwa cha Abdallah Heri Sebo. Tazama namna ambavyo Kheri ameruka katikati ya mabeki Peter David Mwasa yule, lakini pia David Kameta Duchu akiwa anamtazama na goalkeeper Isihaka Yosef hakuwa na cha kufanya. Mpira mzuri sana ambao uliweza kupigwa na Zimbabwe Never Tigere.
Na kupiga mpira wa kona. Ashapiga kona ndefu imepita, imefika lakini kwa Pius Anos, nafasi kwa Lipuli, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty kuelekezwa lango la Azam Football Club. Mwamuzi Ezekiel Abdi, tazama hii,
Tazama mpira uliopigwa na David Kameta Duchu, gongwa kichwa na Paul Materazzi, lakini pigwa mpira vizuri na David Kameta Duchu, kichwa cha Paulo Materazzi na ona Frank Domayo Chumvi.
anaania kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Shaka ni Peter Mwangosi, David Mwasa, Mwasa, Mwasa anakamata mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Wanapoteza mkwaju wa penalty Lipuli wana Paluhengo.
David Mwasa aliipiga penalty ya chini sana, lakini Mwadini Ali aliweza kuona ule mpira vizuri kabisa na ameweza kuweka katika himaya yake na kuweza kuwanyima bao Lipuli FC Vana Paluhengo.
Kwa pembeni imefika kwenda kuingia kwa kasi kweli kweli kule. Shaka kosi ndani ya nafasi kwa Lipuli, na kakambali mpira ule pale. Wanarudi mchezoni wana Paluhengo. Anakwenda kuwanyanyua mashabiki ambao wamefurika katika dimba ile la Samora. Cross ambayo imetoka upande ule wa mashariki. Hakika huko unaona kabisa wachezaji wale wawili wa Lipuli kwamba kwenda kulinda mlango. Mwadini Ali Mwadini. Tazama hii.
Manuel Kichiba alimwaga maji yale na Paul Materazzi alikuwa sehemu sahihi. Wanasema the ball on the way man on position the ball on the net. Ndio kitu ambacho alikifanya hapa Paulo Materazzi, mpira mzuri wa Emmanuel Kichiba uliovuka mabeki wa Azam FC. Mpira huo wa Emmanuel Kichiba, fullback left, nyanyua.
Ukiangalia rejea picha kwa Materazzi kati ya ile cross inapigwa kule, alikuwa yuko peke yake.